Sasa TAWA tunakuja sasa na mkakati mwingine ambao unaenda kuisaidia hii kata ya Mkoka. Afande mkuu wa wilaya ameshasema pale, tulikuwa kwenye kikao na viongozi kwamba lengo ni kuhakikisha kwamba Nachingwea kila kata tunaenda kutengeneza vikosi vya kata, na kata ya Mkoka ndio itakuwa ya kwanza kupata hicho kikosi ambacho kitakuwepo ndani ya, yani mpaka kufikia mwezi wa saba hautakwisha hicho kikosi cha kata ambacho kitakuwa kina askari wa TAWA, kutakuwa na askari wa vijiji, kitakwenda kutengenezwa na kitakuwa hapa. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kwa kile kikosi kuwepo kwenye kata yenye vijiji sita na vitatu kati yake ndio vyenye athari kubwa, mwitikio utakuwa ni wa haraka sana. Lakini kama hilo halitoshi la kwenda kwa kama lile alisema mkuu wa wilaya tunaenda kulifanya na TAWA tutatekeleza, ni pamoja na kuhakikisha kwamba tuna wilaya jirani ya Ruangwa, kuna kikosi pale kiko Ruangwa, kiko jirani sana na huku, na chenyewe kitakwenda kusaidia hiki kikosi ambacho kitakuwa cha kudumu hapa. Kwa hiyo ni mikakati ambayo tunaenda kuifanya sasa hivi. Lakini jingine ni elimu, tutaendelea kutoa elimu, lakini tutaenda kuleta na ndege nyuki. Hii ni drone kwa Kiingereza. Kwa mara ya kwanza tena kama tunavyosema wilaya Nachingwea tutaendelea kuipa upendeleo. Hii drone ni ya kwanza kabisa kuletwa hapa kwetu kwenye taasisi zetu za uhifadhi. Ni drone kubwa, ina uwezo wa kumwaga pilipili. Sasa hivi tu taratibu za kinani wana, za nani za kwa sababu ile ndege nyuki inasimamiwa kabisa na shirika nani la mamlaka ya anga. Kwa hiyo na yenyewe lazima ifanyiwe uhakiki, ipewe leseni, rubani tayari ameshafundishwa. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tutakuja hapa nani Nachingwea kuja kuifanyia majaribio na kuona kwamba itakwenda kufanya nini na kwenda kusaidia. Lakini hiyo kuna ndege nyingine nyuki imeshanunuliwa, hiyo na yenyewe itakuja kuwekwa permanent kabisa au kwa kudumu kabisa katika wilaya ya Nachingwea. Kikubwa sana naomba sana tuendelee kufanyia kazi elimu tunazopewa. Elimu ni muhimu sana kwa sababu katika kumdhibiti huyu mnyama ni kuchanganya mbinu zote, hasa hasa elimu ambayo wakulima tusibeze, tutumie zile mbinu za kuweka za kutumia pilipili zinasaidia sana. Tutumie mbinu nyingine ambazo wataalamu wanakuja kutufundisha zitatunusuru katika hili janga. Lakini tuseme tu kabisa kama kwa ahadi, sisi TAWA tutaendelea kuwa na wilaya, tutaendelea kuwa na serikali kuhakikisha kwamba wananchi wananusurika na hii changamoto.